MBOSSO ameandika sababu ya kwa nini pengine tour yake nchini Marekani iliamua kuahirishwa. Kama unakumbuka vizuri, nilikuwekea taarifa hii siku ya jana, kwa maana ya Jumanne ya wiki hii, ikieleza kwamba tour ya MBOSSO nchini Marekani imeahirishwa mpaka pale ambapo zitatangazwa tarehe nyingine mpya. Sasa ilikuwa bado haijafahamika sababu za kwa nini pengine tour hii imeahirishwa. MBOSSO kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story aliandika kwamba "Hello my USA fans. Due to the medical reasons, the doctor recommended I should not travel, sit in a plane for more than 8 hours. This has come at a time where I am supposed to start my USA tour from Thanksgiving weekend. I apologize to all my fans, promoters, and anybody who was waiting to see me at this time. New tour dates will be announced as soon as I get clearance from my doctor. I guarantee you the tour will happen. Thank you. Hashtag Kani." So anasema kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya pengine ashindwe kuendelea na hii tour kama ambavyo ilitangazwa ni sababu za kiafya, ambapo daktari wake amemshauri kuwa hawezi kusafiri na kukaa kwenye ndege kwa zaidi ya masaa 8. Kwa hiyo hii imekuja wakati ambapo tayari alikuwa ashatangaza tour yake ya huko nchini Marekani. So anaomba radhi kwa mashabiki, mapromota kwa maana ya waandaaji na wote ambao walikuwa wanamsubiri kumuona nchini Marekani. Lakini anasema kwa sababu imeshindikana kipindi hiki, sio kwamba tour hii haitafanyika, itakuwepo na tarehe mpya zitatangazwa hivi karibuni, au sio? Na amehakikisha hapa chini kwamba "I guarantee you the tour will happen", kwa maana ya kwamba anawahakikishia tour hii itafanyika, au vipi? Tofauti tu ni kwamba itakuwa wakati mwingine. So tarehe mpya zitatangazwa hivi karibuni. Pole sana MBOSSO kwa kusumbuliwa kiafya, kwa sababu naamini pengine kwa mashabiki ambao walikuwa wanamsubiri huko nchini Marekani baada ya kufahamu kwamba atakuwepo kwa mwezi huu wa 11 na wa 12, watakuwa maybe walikuwa disappointed kwa kiasi kidogo baada ya kusikia hii habari. Lakini ndio hivyo, habari njema ni kwamba MBOSSO atakuja na tarehe mpya zitatangazwa hivi karibuni. Hapo kwenye sehemu ya comments unaweza ukaandika chochote kile kama mtazamo, lakini pia make sure una subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.